Shukrani zangu za dhati nazielekeza kwa mwalimu wangu kipenzi, Mwalimu Koka. Alinisihi sana kufuatilia historia za wapigania haki na wapigania uhuru wa Afrika. Siku moja nilisikia jina Thomas Sankara likizungumzwa upande wa pili. Nikatamani kumfahamu Thomas Sankara mwenyewe alikuwa ni nani, maana sifa kede zilikuwa zikitamkwa. Sifa nyingi alikuwa akimwagiwa jagina huyu. Thomas Sankara aliuza Mercedes Benz zote za wabunge na mawaziri na kuzipeleka katika maendeleo ya nchi kipindi cha uongozi wake, na kisha kufanya magari aina ya Renault 5 kuwa magari ya serikali kwa viongozi wote wa serikali. Gari hizo zilikuwa zikitengenezwa nchini Burkina Faso, na kipindi hicho gari hizo ndizo zilikuwa gari za bei rahisi mno. Alipunguza mishahara ya viongozi wote wa juu ukiwemo mshahara wake mwenyewe, na kisha kuondoa madereva binafsi wa viongozi wa juu bana, kuwaondolea mawaziri tiketi za ndege za daraja la kwanza na kuwataka kusafiri kwa ndege za kawaida tu. Hakika huyo ndiye alikuwa Thomas Sankara bwana. Alikwapua ardhi kutoka kwa mabebelu na watu walioodhi maeneo makubwa na kuyagawanya kwa wakulima wa kawaida tu, wakati zao la ngano liliimarika sana nchini mwake kutoka kilo ya 1700 kwa hekali moja hadi kufika kilo 3400 kwa hekali moja. Burkina Faso ikawa inajitosheleza kwa chakula. Alikataa kabisa misaada kutoka nje. Mara zote alikuwa akisema anayekulisha basi atakumudu tu. Yaani atakupeleka kama ng'ombe, atakupeleka kama punda, atakupeleka kama mbuzi wanaswagwa kupelekwa malishoni. Alikataza kabisa matumizi ya viyoyozi katika ofisi za umma, akisema kuwa ni anasa bwana, na hivyo ni lazima viongozi wafanye kazi kwa bidii kuwaletea maisha mazuri wa wana Burkina Faso kabla yao kwanza. Thomas Sankara hadi anauawa kwa kupigwa risasi, mshahara wake ulikuwa ni dola 450 tu, na alikuwa anamiliki gari moja aina ya Renault, baskeli 4, gita 3 pamoja na jokofu. Tena jokofu lenyewe lilikuwa ni bovu tu. Hakika miamba michache yenye hali na sifa kama hizi haitoka ikatokea tena barani Afrika. Thomas Sankara alikuwa ni kiongozi mfano wa kuigwa, kiongozi aliyekuwa tayari